Naomba tutazame mazingira ya goli la Simba. Chasambi amechezewa raf, mara baada ya hapo Jean Chazawa akamwanzishia Chasambi, Chasambi akaingiza ndani ya box, Ateba akaweka mpira kimiani. Sasa hapa kuna mambo mawili. Kwanza tuanze na mwamuzi. Je, mwamuzi aliamuru ile faulu ianze? Na kama hakuamuru faulu ianze, je, lile goli ni stahiki? Tuanzie hapo kwanza.
Goli lina shida.
Goli lina shida.
Goli la Simba lina shida.
Kuna nini?
Goli la Simba lina shida kwa sababu mwamuzi alikiuka sheria za kimchezo.
Okay.
Law namba 12 kwa maana ya foul and misconduct wanakuambia a direct free kick is taken from the place where the infringement occurred. Wamekuandikia kabisa pale. Ukitazama hili tukio la goli, Simba walikuwa wanashambulia. Chasambi alikatwa eneo A nje kidogo ya box upande wa kushoto pale, kama kwenye, yani sijui nikwambieje, yani nashindwa kuelezea sehemu yenyewe alivyokatwa, lakini ni upande kidogo wa kushoto wa chini.
Yeah.
Baada ya kukatwa pale, beki wa Fountain aliusogeza ule mpira eneo B, na pale pale ambapo ulisogezwa mpira ndo mchezaji wa Simba alianzishia. Ina maana faulo ilipofanyika sipo ambapo ilipigwa. Sio kama mnanielewa. Faulo ilipofanyika sipo ambapo ilipigwa, na ukitazama faulo iko nje ya box. Baada ya Simba kuwa wameanzisha, mwamuzi alitakiwa kuamuru mpira upigwe sehemu sahihi. Ndio maana nimekuja nimekuambia law namba 12 foul and misconduct inakudimandi kupiga faulo sehemu ambapo imefanyika. Faulo haijapigwa sehemu ambapo imefanyika. Faulo imefanyika eneo A, imeenda kupigwa eneo B.
Hebu Anse, hebu soma tena hiyo kitu vizuri. Hebu soma hiyo law alafu tuifafanue vizuri. Unajua hiyo ni issue ya kisheria.
Yeah.
Isome tu isome.
Okay.
Alafu nitakuuliza swali.
Kwa maana ya law number 12 foul and misconduct, a direct free kick is taken from the place where the infringement occurred.
The place ni wapi? Tuanze kwenye the place where.
Okay. Ukitazama hili tukio, narudia tena kwa mara ya pili. Ukitazama hili tukio, Chasambi alikatwa nje kidogo ya box upande wa kushoto.
Karibu na chaki ya box pale, unaweza ukatumia hivyo.
Karibu na chaki, karibu na chaki. Anashindwa kupoint eneo lenyewe.
Karibu na chaki, eh?
Yani
Chaki ya box.
Sasa baada ya kukatwa refa akaamuru faulo.
Yeah.
Beki wa Fountain alienda kuusogeza mpira kutoka sehemu ambapo faulo imefanyika akausogeza mbele.
Mbele, listen, mbele ni kama mbele ni golini kwao. Alisogeza nyuma kama kurudi upande wa Simba au mbele kwenda kwao.
Okay, alisogeza pembeni usawa wa chaki.
Usawa wa chaki, lakini huo usawa haukuwa mbele kwenda golini kwa maana ya ulipokuwa, sio?
Yaani kiufupi aliurudisha mpira nyuma.
Arudisha mpira nyuma.
Yes.
Na sio nyuma.
Safi kabisa.
Yani ni usawa ule ule lakini
Yes, safi. Sasa Hans, sikiliza. Hakuna shida hapo. Listen, kwa sababu sikiliza.
Sasa wewe usiende tofauti na sheria. Yani ukisema kwamba hamna shida,
Sikiliza. Kaka Hans, nisikilize. Sisi, mimi nimecheza mpira, mimi sio mwamuzi, na hapa pia hizi opinion tunazotoa inabidi pia kama
Tutafanya jitihada ya dhati hapa.
tumpate pia mwamuzi, lakini
Yani unajua hiki anachokisema Hans, kama tukisema kwamba goli la Simba alikupaswa kusimama kwa sababu ya hiki, itakuwa ushai kusoma story ya kuna mwanafalsafa mmoja wa Ugiriki aitwa Diogenes.
Yeah. Hiyo mimi binafsi sijaisoma hiyo.
Diogenes alikuwa mwanafalsafa ambaye alikuwa anatembea na chemli wakati jua linawaka. Watu wakawa wanamuuliza, bwana unafanya hivi kwa nini? Akasema nafanya hivi kwa sababu nyinyi mnaona kama jua linawaka hivi, lakini kwangu mimi naona giza, natafuta watu ambao wanaishi kwa maadili yaliyonyooka. Yani kutafuta kosa mahali ambako kosa alipo, kwa sababu yes, sheria inasema hivyo, lakini katika mazingira yapi na what significance, na pia how many times free kick uwanjani, yani free kick tukio linatokea hapa na
Hapo inaanzishwa
Hiyo Jeff,
yani hata yani ukiangalia mechi nzima Hang on a moment. Ukiangalia hata mechi nzima utakuta kuna wakati ambao Fountain Gate labda mpira umetokea hapa, yule mtu anayekwenda kurusha akagain a few yards mbele.
Okay.
Well, these things happen. Kwa hiyo kama kusema yeah?
Hiyo sheria ya wapi? Hiyo sheria ya wapi? Yaani kwa nini utoe mifano ambayo inakiuka sheria?
No.
Hans,
Sio, twende taratibu
Yaani unasikia
huu ni
basi. Twende
mimi
mpira.
taratibu.
nisikilizeni jamani, nisikilizeni. Nimewasomea sheria jinsi ilivyo.
Na wewe ikifika zamu yako kusikiliza na wewe usikilize pia.
Si ndio?
Sisi tunakusikiliza sasa hivi.
Twende mdogo, twende mdogo.
Nimewasomea sheria jinsi ilivyo. Faulo inatakiwa kupigwa sehemu ambapo imefanyaje?
Tukio limetokea.
Imetokea.
Sasa Hans,
Sasa mpira umesogezwa pembeni.
Hans, mpira nisikilize.
Anyway,
Unaona, watu watakuwa wanaona, watu wetu wa TX watuoneshe kwenye ubao wako.
of course.
Ngoja nisogeze. Hans, huyu ni mtu namba 9, ngoja nisogeze hapa vizuri.
Faulo ilifanyika hapa.
Goli hili hapa. Goli hili hapa.
Faulo ilifanyika hapa.
Faulo, ngoja tutakuja kwako kamanda. Faulo imefanyika hapa.
Faulo ilifanyika hapa.
Sawa.
Nje ya box hapa.
Alafu
Mpira, subiri. Mpira beki wa Fountain akausogeza eneo hili hapa, si ndio?
Asante hapo. Sasa
Simba wakaenda kurestart eneo hili hapa.
Sasa Hansi na Juma nisikilizeni kwanza.
ndio.
Naomba TX hebu vuteni ubao wetu ili wanaotufuatilia YouTube waweze kuona pia.
Yes. Sawa.
Twende kazi sasa.
Faulo ilifanyika eneo hili hapa ambalo ni eneo
Okay.
Na pia ukiangalia video,
A. Subiri Jeff basi.
Kama nasubiri.
ukiangalia video ule mpira, yani faul ilikotokea na mpira ulikopigwa ni kwenye mstari mmoja.
Subiri Jeff.
Mimi ngoja tuende, watu wanaona huku, twende.
Sasa ngoja kwanza kidogo tuweke sawa
Unasikia?
Ndio.
ili tunasikilizwa na watu wengi. Tupeane nafasi ili tuweze kwenda sawa sawa. Karibu.
Faulo ilifanyika eneo hili hapa ambalo ni eneo A. Baada ya Chasambi kudondoka chini, beki wa Fountain akausogeza mpira kwenda eneo B ambalo ni hili hapa. Pale pale haraka Simba wakarestart, mpira ukaenda kwa Chasambi akaassist, goli likaingia. Kwa mujibu wa law namba 12, faulo ilitakiwa kupigwa eneo A ambapo ilikuwa committed hapa.
Okay. Sawa. Sasa.
Lakini kwa nini mwamuzi haruhusu ipigwe eneo B wakati imefanyika eneo A?
Sawa. Sasa.
Tayari amekwenda kinyume na sheria, afu sehemu yenyewe ni nje ya box.
Sawa, uko sahihi, umeshaelewa, umeshaongea. Naomba nikuulize swali moja tu.
Yeah.
Kutoka hapa, unaona hapa alipofanyiwa huu mstari, nani yangu inasogea hapa, hapa.
Yeah.
Utofauti wa hapa kwenye mstari wa kuchora, achana na alipoangushiwa, mstari tu hapa, utofauti wa hapa ni nini kimeongezeka na kilichopungua kutoka hapa?
Yeah. Yeah. Mpira umehamishwa. Law inasema
Achana na mpira kuhamishwa, kilichoongezeka ama kwa sababu mfano, naomba nimalize Hans, naomba nimalize.
sasa Juma huwezi kuwa unaenda hivyo. Yaani
Ushawahi kuona kipa ameshika mpira mkononi? Hans, unasikia? Ushawahi kuona kipa kashika mpira mkononi, kuna foul imetokea kwenye box, kipa akafika akautambaliza ule mpira. Ushawahi kuona Diarra akaushika ule mpira, labda ameambiwa weka hapo chini, akafika akaurusha ule mpira ukatoka kwenye lile eneo lake. Kwa nini refa asizuie kwamba hapana, wewe rudisha huo mpira pale ulipokuwa? Hakuna sheria ya hivyo Hans, kwamba huu mpira kwa sababu ulikuwa hapa, ukisogezwa hapa pembeni kwamba hili ni kosa.
Alafu Juma, mfano mwingine, Hans, hang on a moment basi na sio wengine tuzungumze.
Sasa
Mfano mwingine, unajua kwenye football kuna sheria ambazo huwa ni kama zinakuwa yani hazifuatiliwi vile inavyopaswa. Kwa mfano, goalkeeper akidaka mpira tunaambiwa anakuwa na sekunde 6, sio? How many times do you see a goalkeeper anachukua hata sekunde 10 na hawi penalized?
kibongo lakini.
Sio kibongo.
Ni wapi?
Hata nje wewe hesabu tu. Mara nyingi goalkeeper anadaka mpira wakati mechi inaendelea.
Hapana. Lazima udundishe kabla ya sekunde 6.
Si hatujazungumza kwenye kudundisha. You have 6 seconds between kudaka mpira na kuanzisha tena. Ndio sheria inavyosema hivyo.
Sasa nachojaribu
Sawa. How many times hii sheria inakuwa enforced?
kuzungumza ni kitu kimoja, tuelewane. Sheria inasema hivi, afu wewe unaniambia mpira ukisogezwa pembeni sio kosa.
Kaka, hapo alipoangukia huyo mtu, hapo
So, yani
Ni eneo lile lile, yani
alipoangukia huyo mtu ni eneo hilo hilo.
hakuna mpira umemove.
inahesabika kuwa ni eneo hilo hilo unless hicho unachokisema wewe, ili ihesabike kuwa advantage ya kusogeza mpira kunatakiwa kuwe na significant distance.
Yes. Distance, yani ndio point kwamba hawa wangesogeza huyu.
Sawa? Yani wewe mpira tena you can argue huu mpira actually umerudi nyuma zaidi. Maana ni katika mstari ule ule, lakini umerudi nyuma
Yes.
Hapana, hapana.
zaidi.
Jamani, tunasikilizwa, mnajua.
Yani kwa hiyo kama tunasikilizwa,
Tunasikilizwa, alafu sheria inasema hivi, kwa nini mpira usogezwe pembeni?
sisi tunaongea pumba hapa, au si?
No, sio pumba unachozungumza.
Ambaye unaongea hoja ni wewe peke yako.
Okay, nipe evidence kwamba mpira ukisogezwa sio shida.
Ans.
Nipe evidence. Mimi nimekupa sheria.
Ukisogezwa unasogezwa wapi? Unasogezwa wapi? Yaani iwe shida umesogezwa nyuma. Come on.
Come on, come on, come on, come on, come on.
Huu mpira ungeingizwa Hans, huu mpira ungetoka hapa. Nisikilize, huu mpira ungetoka hapa ukaenda kwenye box, pengine tungeelewa fact
Alafu pia
Mimi
yako.
where I find fault katika hiki anachozungumza Hans kwenye mechi hii tu, kuna several times ambapo free kick, yani mchezaji wa Simba ndio amecheza foul, mchezaji wa Fountain Gate amesogeza mpira mbele kama yadi mbili na hakuna shida. The only difference ni kwamba hapa kuna goli.
tayari ni amekiuka. Yaani unasikia?
Tena sio mbele, kasogeza pembeni kwenye huo mstari.
Unasikia? Mimi nadhani hamtaki kupingana na sheria. Kama sheria inakudimandi wewe kupiga faulo sehemu ambapo imefanyika, alafu unaniambia mpira umesogezwa pembeni sio shida, sijui kama uko sahihi. Sheria inakudimandi faulo ifanyike eneo ambapo imefanyika, faulo ipigwe hapo. Sasa kama mtu amesogeza mpira pembeni, kwa nini mnasema hamna tatizo?
Hakuna tatizo kwa sababu yani Hans, mimi sijawahi kukusikia wewe.
Kwa evidence ipi?
Mimi sijawahi kukusikia wewe several times kwenye mechi tunazozizungumzia hizi. Yani hiki unachokiongelea sheria iko hivyo, lakini sio kwa jinsi ambavyo kimetokea hapo. Yani hapakuwa na advantage hiyo ambayo Simba wameipata kwa kusogeza mpira.
Okay, kwa evidence ipi? Kwa sheria ipi Jeff?
Sawa? Ndio nakwambiaje, kwenye mechi hizi za ligi several times foul inatokea hapa, point hapa.
Sasa
Kwa hiyo yani wewe unataka kuniambia twende taratibu basi.
Jeff, ngoja nikwambie kitu Jeff.
Naomba na mimi nizungumze basi, maana wewe
Sisi hapa
Okay.
ukizungumza
tumeulizwa goli lina shida gani?
halina shida.
Kwa upande wako halina shida.
Halina shida.
Kwangu mimi goli lina shida kwa sababu mwamuzi alikiuka law namba 12. Faulo ilitakiwa kupigwa sehemu ambapo imefanyika. Faulo imefanyika eneo A, mpira umemove kwenda sehemu B, Simba wamerestart pale pale eneo
Yani hiyo
Sawa.
B.
wewe ulivyotafsiri sheria Hansi, wewe ulivyotafsiri sheria na hili tukio ni vitu viwili completely different.
Okay, wewe ndio una sheria. Tupe sheria.
Completely different.
Okay, tupe sheria hapa.
Sasa hapa sheria haiwezi kuwa, sheria ziwezi kuwa mbili kaka, lakini kwenye kutafsiri, unajua utafsiriji wa sheria ndio tunapata fact.
Tuzungumze kwa kupeana nafasi tafadhali.
Twende kamanda.
Hansi amezungumza na sisi wengine tupeane nafasi.
Sawa. Aya, karibu kamanda.
Kwa mujibu wa hii sheria, faul imetokea hapa, kama mpira unasogezwa let's say 5 yards mbele.
Ndio.
Yes, hii sheria iko sahihi, lakini huwezi kusema yani kwamba yani ni kama mpira ukitoka mpira pale pale unakotokea. Several times tunaona mchezaji anasogea hata yadi 3, akisogea zaidi ndio
Ngoja nimpigie Chacha Ferdinand.
Sasa sio akisogeza zaidi.
refa anamrudisha. Sawa?
Sheria ishakudimandi faulo ifanyike sehemu ambapo imefanyaje? Imetengenezwa.
No, hiyo sio kama hivyo unaposema.
Kitendo cha mpira kusogezwa eneo B, tayari sheria iko.
Sio kama hivyo.
Naam.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.